Ni mbaya.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Bas, ni mbaya. Mbwekse, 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 mbwekse. Msisahau kuchukua kura.
Yeah.
Welcome, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. If it is the first time to view this video, this is Mikeann's K254. For my returning viewers, may God bless you so much. For my new members, please subscribe on this channel. This is a request I'm requesting. Please subscribe on this channel. Subscribe, like and share this video so that we can go viral. Thank you. May God bless you as we are doing so. Today's reaction is that Bomet Kalenjins rejected William Samoei Ruto. Bomet Kalenjins rejected William Samoei Ruto. Ona mambo yalivyochacha kule Bomet kwa speech ya William Samoei Ruto. So watch this video, then I will come for more reaction.
Kwa sababu William Ruto anaangalia TV. Tupatie ujumbe kutoka Bomet ya Kipsigis. Ako kwa ile kamera. Mwambie wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Pia wamesema kuna daraja hapa imeua watu siku mingi, hata kama hutaki kusaidia Wakipsigis kwa kazi nyingine, kuja haraka ujenge hii daraja ya hao watu ya Bomet, watoto waache kukufa. Tumemwambia, tumemwambia, tumekubaliana. Ati anasema
Haya. Koro joma goyo turumbeta, koro weuru mondo matin. Owinjore uru. An gi weche ka, weche karibu adek madongo dongo. Adwa mondo anyisu. Mokwongo, kawuono warwako Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu Oginga ne. Very good. Mar ariyo en niya, kawuono wach gi weche ka mokwongo kawuono ung'eyo tija maduong' ahinya en keyo mbach, ung'eyo? Ake mach koso ake mach? Ah, thank you. Haya, wacha niseme hivi, la kwanza mimi nataka niseme hivi, Dr. Oburu Oginga ndiyo kiongozi wa chama cha ODM. Dr. Oburu Oginga ndiye anaongoza chama cha ODM. Ile kikundi kingine sio chama cha ODM, hiyo ni kikundi kingine hatuelewi. La pili, wach mar political parties moro amora en wach mar power. Power ema party moro amora molosi pinyni dwaro mondo olos mondo okawi. To mar adek, katieko, adwa mana nyisu kamaendi ni President William Ruto, Mheshimiwa Rais William Ruto ametembea na sisi kama Wajaluo kwa miaka mingi sana. Tunakumbuka ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto ametembea na sisi mwaka 2020, mwaka na 2007 akaunga baba mkono mpaka baba akawa prime minister. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Ndio sababu mimi naunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Oburu Oginga ya kuanzisha mazungumzo kirasmi na chama cha UDA ili tuunde the election coalition agreement na Mheshimiwa Rais Ruto. La tatu, nikimaliza, wach mar Siaya.
David Oluongo nyinge sawa sawa. Haya, very good, very good, very good, very good. Gima nyaka wach katieko. Gavana wa Orengo osebedo ka chando Raila higni gi te. Sani koro Raila onge, ochako chando Oburu. Ji adi modagi wachno? Ji adi modagi wachno ang'eye kawuono? Ochando Raila higni gi te nyaka Raila otho. Ang'o momiyo ochando Oburu to Oburu en owadgi Raila? Ang'o momiyo? Emomiyo an awacho niya, gavana mabiro to ok anyal wacho kang'eyo. To gavana mok dhi bedo to en ng'a? Very good, very good, very good. Omiyo kawuono, very good. Aya, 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 aya. Gisewinjo, gisewinjo. Gisewinjo, aya, aya. Koro ODM en achiel, Nyasaye mad med gwedho erokamano ahinya. Thank you very much. God bless you. Koro yienauru aluong party leader, Dr. Oburu Oginga, mondo owuo kodu. To kawuono, ng'ato maonge kaendi, to onge kod joluo. Wachore uru. Dr. Oburu, karibu sana, uongee na wananchi wa Siaya.
Okay, welcome, ladies and gentlemen. Hope you have seen what I mean. And if it is your first time, please, I want to request you to like this video, to subscribe and to share. For my returning viewers, may God bless you so, so much and continue supporting me each and every time to view my video, to watch my video and to like my video. So, sorry, this is our president, beloved President William Samoei Ruto, ambaye ameongoza taifa la Kenya. Huu ni mwaka wake, naweza sema ni mwaka wa 4. Imebaki miezi tu na aweze kuingia kwenye uchaguzi mkuu tena. Na ukiangalia Kalenjins ni kikundi cha, naweza sema ni ukoo wa Nandi, naweza sema hivyo, na ni kitu kabila moja, ni kama Luhya. Okay, nikisema Kalenjin ni kama Waluhya, jinsi Waluhya wamegawanyika, Bukusu, Wanyore, Marachi, hivi etc. So Kalenjins pia wako ndani ya Wanandi ama Nandi, na ama ni ukoo moja, wacha niseme hivyo. Na William Samoei Ruto anatoka kwa huo ukoo, so ni kama si kama ni mwanao, umenipata? Ni mtoto wao. But Kalenjins Bomet wali reject William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alikuwa anaongea, but hao wana shout one term, one term, one term, muongo, muongo, one term. Hadi William Samoei Ruto akachoka, akaita mbunge huko aweze kuongea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mayowe yalikuwa yamezidi. Si huko tu peke yake, kule ambaye Rigathi Gachagua alikuwa bado ni hiyo kaunti tu, mambo yalizidi kuchemka, mambo yalizidi kuharibika, mtazamaji, hadi Rigathi anaambia watu, geukeni, angalieni kamera ili mumuonyeshe kile ambacho mnakifanya. Do you know walikuwa wanafanya nini? Waligeukia kamera na wakaanza kuifanya hivi, Ruto must go, one term president, Ruto must go. Kuna siku nilisimama na nikasema hivi, each and every time Ruto ana lose kura, the percentage of voters wanazidi kukosa trust ama kutokuwa na trust na William Samoei Ruto. Na hata hii William Samoei Ruto anajua.
Naweza sema ni kwa nini nasema anajua. Sunday alikuwa kwa kanisa, aliamsha watu waliopita na chama cha UDA. Do you know aliwauliza swali gani? Ni nini mumefanyia wananchi ili muweze kurudishwa? Na akauliza wananchi, ni makosa gani nimeweza kuwafanyia ndiposa ninapotembea huko nje ni neno moja tunaweza nasikia each and every time. Neno ambalo nalisikia ni one term, one term, one term. Hii dudu ya one term ilitokana na wapi? Let me tell you. Hii dudu ya one term ilitokana na maandamano yaliyoanzishwa na kikundi cha Gen Z, na ikakuja ikapigwa backup na aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua akapata flow imeshaundwa, akaekelea sasa ile tunaita kwamba mwamba, unaona, yani kufanya kuwe strong, na ameenda na that slogan whereby hadi ameweka kwenye akili za watu. Isitoshe, Edwin Sifuna amechukua tena hiyo kitu, anazidi kusindilia kwenye akili za watu. Babu Owino same, Edwin Sifuna same, James Orengo same, George Natembeya same, Eugene Wamalwa same. Tukienda kule tunapata kwamba Kalonzo Musyoka same na Matiang'i pia same. So unaona ni kitu ambacho kimekomaa, mtazamaji, and that's why unaona ameshindwa kutembea kwa ground, kwa maana anasikia same song, wimbo ni mmoja tu, Bomet, Bomet, Bomet. Ruto was ashamed in Bomet. Kalenjins, they ashamed William Samoei Ruto. So if you are the first time to see this video, please remember to subscribe on this channel. For my returning viewers, God bless you so much, so much, so much. Thank you until we meet again. Thank you. But remember, your vote, your sound. Thank you.
We are not expelling anybody from the party, but anybody who feels that he is uncomfortable with us can leave if he likes. Now, we want to move on. We are going to negotiate on policies. We are going to negotiate on development programs. We are also going to negotiate on sharing of positions, which includes sharing power. I don't know why some people are saying that we are in a hurry. We are in a hurry going where? We are not in a hurry because everybody is now preparing for next year's election. And ODM cannot be left behind. We are going to do our own thing. Please, if you are not part of us, do your own thing. Let us do our own thing. We want to, yes, we want to tell you off to leave us alone. DJ hakuna. Hatuna DJ.
DJ, DJ.
Umetrendi sana kutoka last week.
Nashukuru bro, nashukuru bro.
Msikilizaji tunayezungumza naye anaitwa DJ Spider ambaye amekuwa DJ wa ODM miaka nenda miaka rudi.
Ongezea hapo, ukiongezea hapo unasema DJ Spider aka DJ hapana lete mchanganyiko.
Ehe.
DJ.
Hapana leta mchanganyiko.
Hapana leta mchanganyiko.
Huyu ndo DJ ambaye baba alimwambia DJ wacha leta mchanganyiko.
Hapana leta mchanganyiko.
Hapana leta mchanganyiko. Sasa Spider, bana, sisi tuna swali moja tu haraka haraka tu.
Uliza bro.
Bana, juzi kijana Mwepesi Oburu ameuliza wapi DJ?
Pale Siaya.
Pale Siaya.
Ni
Lakini comments zote zinasema DJ alikuwa Kakamega. Sasa swali letu ni pia wewe imekuchanganya?
Mimi kenye naweza jibu tu ni mimi nilikuwa Kakamega, kila kitu kingine nimeona kwa mtandao tu kama wewe.
Okay. So ile video uliyoiweka kwenye TikTok ukiwa umesimama wewe na Sifuna na ukasema this man I know him for so long. Ndo nyimbo uliyoiweka ya reggae.
Na mlikuwa kwenye uwanja wa ndege mnazungumza. Tunaweza sema kwamba DJ Spider alikuwa upande wa Sifunated.
Sifunated.
Yaani kwa kifupi ni kwamba DJ ODM alienda na Sifuna.
Alienda na Sifuna.
Tuimalize hivyo, sio?
Ah, tunamaliza hivi eh. Baba, sisi wote tuna heshima kwa baba na sisi wote ni wa baba, sisi wote ni watoto wa baba, si ndio?
Okay.
Kama vile guest nyinyi wote mnajua.
Yes.
Baba aliacha kama amesema Sifuna speaks on the behalf of the party.
Okay.
Umeelewa?
Nishakuelewa.
Ah, safi.